Uliza hadi kwa maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru ambapo wanabodaboda wa eneo la Naivasha wameandaa mkutano wa hadhara wa maombi baadaye wiki hii kuliombea janga la ajali eneo la Naivasha ambalo husababisha maafa mengi kwenye msimu huu. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru amejumuika nao na kwa sasa tunaungana naye mbashara kwa muktasari wa kile ambacho kinajiri kwa sasa. Willy Dennis Njiru, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina.
Naam, asanti sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka barabara ya Nakuru, Nairobi, Naivasha imekuwa hatari na tunaomboleza tu kifo cha viongozi vigogo hapa nchini ambaye aliweza kupoteza maisha yake katika barabara hizi tu, na wanaoathirika zaidi ni wanabodaboda hawa, na wakati wa msimu huu wameona ni heri wakaweze kuwa na maombi ya pamoja ili kuweza kuliombea taifa na wasafiri na haswa katika barabara hii, halikadhalika usalama wa taifa kama jinsi ambavyo ulivyozungumzia. Karibia hapa utueleze jina lako na wewe ni cheo gani, na utueleze mmeandaa maombi lini na ni kipi ambacho tunatarajia. Angalia.
Kwa majina ni John Muthami Gitonga. Mimi ndiye chairman overall Naivasha Sub County Boda Boda. Sisi tuna ombi moja tunataka kupeleka hapa. Sisi tunaenda kuandaa, tuna crusade, tunaenda kuandaa ya maombi. Inaanza on Friday, Saturday and Sunday, itakuwa ya 3 days na itakuwa inaanza from 4 to 6.
Sababu gani imefanya mkuwe na maombi haya?
Hii maombi tuna sababu ya kushukuru Mungu kwa sababu tunaenda kumkamilisha mwaka na kuombea taifa letu na huu mji wetu wa Naivasha. Tayari hii barabara tumekuwa na accident na tayari tumeanza kuwapoteza watu wanne wa sekta yetu ya bodaboda. So utakuwa na hiyo mambo na tukishukuru Mungu tukienda kuvuka mwaka.
Wewe ukiwa kiongozi, ni vipi ambavyo kumekuwa na hamasisho nyingi za usalama wa barabarani, na wanasema wakati mwingi wanabodaboda wanatumia barabara visivyo na kuhatarisha maisha na usalama wao na wale ambao wako kwa barabara. Ni lipi ambalo wewe ukiwa mwenyekiti na viongozi wako hao umefanya kuhakikisha kwamba wakati huu mambo haya yako sawa?
So unajua katika sisi watu wa bodaboda tukiwa barabara huwa tunapatana na changamoto. Kwa sababu wakati tuko barabara, hata kama uko kwa right yako, sana sana unakutananga na gari, na hata ukiwa right pande yako unakuta gari ina overtake na haikutabui kwa sababu wewe ni mtu wa bodaboda. So usipoondoka wewe utapitwa na wewe na ugongo ukiwa side yako. So mimi langu ni kuambia watu wangu wa bodaboda wao wakuwe makini, na mtu akiendesha bodaboda aendeshe akiwa sober, asikuwe wamekunywa. Ni hiyo tu, wasikunywe pombe, wakuwe sober.
Wasikunywa nini? Asante, wacha tusikie mwingine hapa. Nieleze jina lako na kushikia microphone. Na kushikia.
Kwa majina naitwa John Kamau. Mimi ni PA wa chairman. Tunaongoza katika hii Naivasha sekta ya bodaboda Naivasha. Yeah.
Tueleze mambo haya ya usalama huu na maombi yanaashiria kitu gani?
Hii mambo ya usalama na maombi, wacha nianzie na maombi. Tumekuja pamoja kama ofisi, tukaona ni vyema tutenge siku ya maombi ili tuweze kumshukuru Mungu kwa kwenye ametutoa na ambapo ametufikisha. Kwa maana ni wengi wamepata ajali, ni wengi wamepata accident, wamekufa, lakini sisi ambaye tumesalia, Mungu ameona tuwe hapo, ndio maana tunaenda kurudisha shukrani, kwa maana ni kufunga mwaka. Yeah. Kama ni mambo ya usalama, tungetaka sana wana bodaboda wajiangalie sana kwa msimu huu, kwa maana huyu msimu ambaye ni wa sherehe, napata mtu ako kwa gari na ni mlevi, na vile ako mlevi, unajua usalama inaanza na wewe. Ni vizuri sana ujiangalie, si lazima tuseme uko kwa laini yako, hata tukigongwa wewe as in uko safe. Hauko safe, kwa maana unaweza gongwa pale upate mwenye mnakimbishana naye ako na nguvu kukuliko. Yaani wewe utakosa hata ile ikikuja ati ni kuangalia mambo ya usalama, ionekane ni kwamba ulikuwa right, lakini kama hauna kakitu hautashughulikiwa vizuri.
Hautashughulikiwa.
Yeah.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Karibia hapa ndugu, wamezungumzia kuhusu usalama barabarani na kuna jambo limeguzwa, kukunywa. Yes. Sijui ni kukunywa nini, lakini tueleze. Ulevi wamesema unasababisha mambo mengi.
Asante, asante, asante sana.
Uzungumza tu, usiname, angalia tu.
Kwa majina naitwa Zedekiah Otieno. I'm the General Secretary Naivasha Sub County. Kitu ya kwanza ningependa kuongelea ni kuhusu mambo ya usalama ya watu wangu wa bodaboda. Manake most of the time at this period of Christmas, Kuna watu, kuna sherehe, vileo, watu wanatoka kwa klabu vileo, na wewe pengine uko shughuli zako za bodaboda. So it's very much important sisi kama wafanyabiashara wa bodaboda tukuwe uangalifu, kitu ya kwanza, na pia tuweze kuchunga maisha ya customer ambao tunabeba. Manake wakati umebeba na wewe ndio body na wewe ndio everything na customer ndio body. So it's very much important tuangalie usalama ya ma customers na pia sisi tuangalie usalama yetu. Manake ni msimu wa sherehe na accident kuhusiwa kwa wingi sana kwa sababu ya ulevi. Yes sir.
Nikuulize hivi Zedekia, wamesema kwamba ulevi unachangia baadhi ya ajali zinazopatikana.
Yes. Yes. Yes sir.
Unaweza kuwa labda hujabugia tembo na labda yule dereva akuwa amebugia tembo.
Yes sir.
Usalama wako unaanza na wewe.
Usalama
Endapo yule ambaye mko na yeye hatakuwa akiangalia usalama wako, wewe unafaa kufanya kitu gani?
Yes sir.
Usimame tu kwa leni yako ama ufanye nini?
Ni vizuri wakati unakuja unapatana na gari ingine, ni vizuri uangalie distance na mwelekeo ya hiyo gari. Manake jinsi wewe umekaa umebeba ama uko peke yako kwa barabara na kuna pikipiki, ni vyema unaangalia venye gari inakuja. That's one. Number two, lazima ukuwe na side mirror uangalie size nyuma yako venye gari inakuja.
Asante.
So yes sir.
Wacha tumalizie malizie na jamaa mmoja wawili hapa kabla hatujarudisha Nairobi. Nieleze jina lako. Wewe ninajua wakati mmoja ushakuwa umenusurika tu mambo kwa barabara. Nigusie kidogo mambo haya.
Naitwa Joseph Murege Mwangi. Mimi ndio treasurer Naivasha Sub County. Tumeketi chini tukaona ni vizuri tuwaandae hii maombi ya watu wa motorbike Naivasha, kwa sababu kukua katika hali ya Mungu ni kitu ya maana sana. Tutakuwa na crusade hapa site, hapa uwanja ya site. Yeah.
Asante. Ni sawa, nimeelezwa muda wangu umeyoyoma na nitakomesha hapo. Paul Kirobi, bila shaka tunatuma rambirambi zetu kwa wote ambao wameweza kupoteza maisha yao katika barabara hizi za eneo hili. Hata tunavyozungumza kwa sasa, ipo mazishi mengine yameandaliwa siku ya Jumatano upande wa Kirinyaga kwa mmoja wao, na yote haya yanatokana tu na hali ya barabara tu hapa, na maombi haya wakisema yataenda hatua kubwa kuhakikisha kwamba mambo haya yanawekwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika safari zote watu ambazo wanazo shamra shamra za wakati huu wa Krismasi. Kutoka upande wa Naivasha tunazidi kupiga jicho tu kwa matukio mbalimbali, na kwa wakati huu na kurejeshea usukani ama majembe mwenzangu studioni zetu jijini Nairobi. Paul Kirobi, kwako.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru ukiwa maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru kwa kusemezana na baadhi ya washikadau au katika sekta ya barabara. Tukiachana na taarifa hiyo.